Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mke wa rais wa zamani wa Tanzania anaitwa Maria Nyerere, yeye amesindikizwa leo na maafisa wa Uganda ambako atapanda ndege kurejea nyumbani baada ya kuugulia nchini Uganda ama kuugua akiwa pale nchini Uganda. Anaondoka kutoka uwanja wa ndege wa Entebbe kwa ndege rasmi aliyopewa na rais wa Uganda Yoweri Museveni hadi jijini Dar es Salaam ambako anatarajiwa kuendelea kupatiwa matibabu. Rais Museveni ameripoti kutohudhuria sherehe za siku ya mashahidi wa Uganda katika eneo la Namugongo kwa ajili ya kumtembelea Mama Maria mjini Kampala katika hospitali mjini Kampala. Duru zinasema kuwa ilibidi Rais Museveni kumtuma wawakilishi kwenye tukio siku ya mashahidi wa Uganda ili kuwaepusha waamini kusubiri kwa muda mrefu ili aweze kwenda kumuona Mama Maria Nyerere ambaye alikuwa katika hospitali moja mjini Kampala. Bwana Museveni amesema kuwa hakuna mtu hata mmoja aliyewahi kuwa na mchango mkubwa kwa kipindi cha miaka milioni 4 kwa Afrika zaidi ya Mwalimu Nyerere. Duru zinasema kuwa Mama Nyerere mwenye umri wa miaka 88 alipata matatizo ya kiafya usiku kabla ya tukio la kumkumbuka mumewe Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini duru zinaeleza kwamba kwa mujibu wa BBC wanaeleza kwamba hali ya kiafya ya mjane huyo wa muasisi wa taifa la Tanzania imeripotiwa kuendelea kuimarika. Tangu mwaka 2009 waamini wa kanisa Katoliki wamekuwa wakifanya ibada katika hekalu la Namugongo kwa ajili ya kumkumbuka Mwalimu Nyerere. Mama Maria Nyerere ambaye ni mke wa rais wa zamani wa Tanzania alikuwa nchini Uganda kwa ajili ya ibada maalum ya kumkumbuka mchango wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa Afrika na Ukristo. Juni mosi, Rais Yoweri Museveni wa Uganda na Mama Maria Nyerere walishiriki pamoja ibada hiyo maalum iliyofanyika katika hekalu la mashahidi wa Uganda la Namugongo. Nyerere alitoa mchango wa zana kuwasaidia waasi wa Bwana Museveni kwa ajili ya kumng'oa madarakani utawala wa Rais Idi Amin. Bibi amekuwa akisafiri kwenda hadi Namugongo, Uganda kwa miaka 13 mfululizo kwa ajili ya kusherekea kumbukumbu za mashahidi wa Uganda.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.